Safari yake ya kutangamana na familia ya Kenyatta ilianza pale alipotuzwa taji ya urembo ya Uhuru na baadaye akapata kazi katika ikulu ya rais aliyoianza wakati Mzee Jomo Kenyatta alikuwa waziri mkuu wa taifa hili. Na ikawa mara ya kwanza kwa Elizabeth Mumbi Madoka kutangamana na familia ya Kenyatta. Tangu hapo yaliyofuatia yakawa ni historia.
Familia ya Kenyatta nilikutana na wao mwaka wa 1964. Okay. Kwanza wakati tulikutana na mzee, alafu nikaenda ofisi yake akiwa prime minister. Sasa hiyo ni mwanzo wa mwaka, alikuwa sasa ni prime minister.
Alimfahamu Rais Uhuru Kenyatta tangu utotoni na polepole akawa sawa na mama mlezi wakati Mama Ngina Kenyatta akitekeleza shughuli zake au akiwa pamoja na Mzee Kenyatta safarini. Kamwe hakuna aliyedhani kijana Uhuru angekuwa rais siku moja, lakini Mumbi anakiri kuwa baba yake alimpenda sana.
Singefikiria hata kamwe ati hii inaweza kufanyika, lakini mzee alikuwa anatueleza na alikuwa anaeleza watu wake ya Mungu ni mengi.
Uhusiano wake na Rais Uhuru Kenyatta ukawa kama wa mama na mwanawe. Lakini Uhuru akiwa mdogo alimtambuaje?
Ile jina mzee ananiita Mumbi, mama ananiita Mumbi, hata leo wao wananiita Mumbi.
Na kama kuna kitu hata sahau kumhusu Uhuru akiwa mtoto ni hiki.
Tulikuwa tunaenda dukani, tukienda tunaweka gari kwa parking. Na sasa I think akatoka, I think alitoka mbele. Mimi nikasikia wuu, kama mtoto. Unajua saa hii hata saa ile kuangalia wao ni uwe macho wakati wote. Saa ile inaweza tokea anything, mtu mwingine anaweza kumchukua au nikaona kama alitoka mbele, sasa ni mimi nitoke mbio nifuate yeye.
Mbali na Uhuru Kenyatta, Mumbi Madoka aliweza kuwaona ndugu zake Uhuru tangu utotoni na kulingana naye walitilia maanani sana maadili. Ijapokuwa Mumbi alikuwa kama mama mlezi wa Uhuru na nduguze, hangeficha hisia za ushindi wa mwana aliyemlea tangu utotoni kuwa rais wa nchi ya Kenya.
It's really unbelievable. Yes, he is the same person you are holding hard going around. Now he's the head of state.
Watu hukua na mara nyingi hubadilisha mienendo yao maishani, na ni swala ambalo kidogo Mumbi anatofautiana nalo.
Yeye si wa mtu wote na haangalia chama hii au chama hii au watu hawa au kabila hii, no. Mimi najua yeye si mtu wa ukabila. Hawa ni wale wa siku hizi wanakuwa wakiwa hawajui ukabila.
Mumbi anakiri kuwa sasa majukumu yaliyo mbele ya Rais Uhuru ni mengi. Lililobaki kwa Rais Uhuru Kenyatta aliyemjua tangu utotoni ni kuwatumikia Wakenya wote bila ubaguzi. Michael Migwi, Citizen Nipashe, Nairobi.
Yeah, this was, if these are the Ngengis, I think they are one of those families.